Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, hivi tunavyoongea klabu ya Simba ipo hewani, ipo angani ikielekea Dubai baada ya bilionea wa klabu hiyo Mohamed Dewji almaarufu kama Mo kumwaga minoti klabuni humo. Hivyo hivi sasa Simba wanaingia Dubai kwenda kujiandaa kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Mo Dewji amemwaga fedha hizo na kuisafirisha timu Dubai kwa lengo la kumrahisishia kazi kocha mkuu wa timu hiyo Robert Oliveira almaarufu kama Robertinho, ambaye jana alianika sababu za kumleta kocha Mtunisia ili kumsaidia kazi sambamba na kina Juma Mgunda. Kwa hiyo kocha amemleta kocha msaidizi mwingine na sasa vyuma kwenye benchi vinakuwa ni vitatu: Robertinho, Juma Mgunda pamoja na kocha mwingine Mtunisia. Show nzima ya safari hiyo inasimamiwa na bilionea Mo Dewji na anagharamia kwa maana ya tiketi, hoteli, viwanja vya mazoezi, gym, usafiri, chakula na vinywaji kwa muda wote timu inapokuwa huko Dubai. Bilionea huyo ameitaka kambi hiyo iwepo Dubai ili kupata utulivu na muda kwa kocha Robertinho ili aweze kuzoeana na wachezaji na kupata urahisi wa kuingiza falsafa yake kwenye timu kabla ya kurejea nchini na kuvaana na Mbeya City. Kwa hiyo sasa hivi Mbeya City wanasubiri mziki kutoka Dubai. Watauweza mziki huu? Basi tutaona kile ambacho watakutana nacho. Kambi hiyo imemfurahisha sana Robertinho, kwani alishaomba mapema na alisema anataka kupata muda ili kuwalisha falsafa yake wachezaji wa timu hiyo, huku akiweka bayana sababu ya kumleta Osama Selami aliyewahi kufanya naye kazi katika timu ya Stade Tunisien. Kocha huyo msaidizi anatarajiwa kuwasili nchini muda wowote baada ya kukwama kuja jana, kama taarifa ya awali ambayo tulipenyezewa na mtu wetu wa karibu sana na kocha huyo Robertinho. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari Simba wako hewani kama tulivyosema, wanaelekea Dubai. Wewe kama mdau wa soka utuambie una maoni gani? Je, kambi ya wiki moja ambayo Simba wataiweka huko nchini huko Dubai itakuwa ina tija kwa kikosi hicho ama ni wanakwenda kujifurahisha tu? Tuambie kwenye comment section hapo chini tuende sawa. Malecom tutakupa taarifa zote ya zile ambazo zitakuwa zinajiri huko Dubai, kwani jicho letu lipo huko. Kaa karibu na sisi upate taarifa zote kutoka Dubai. Cha kufanya subscribe na ubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa za Dubai. Kwa heri kwa sasa, bye bye. Karibu na sisi upate taarifa zote kutoka Dubai. Cha kufanya subscribe na ubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa za Dubai. Kwa heri kwa sasa, bye bye. Bye bye.